Tibim. Wazee Tialala.
Asanteni sana. Wana Utawala mpo? Mimi nataka niwashukuru kwa kuja hapa siku ya leo. Nimejua hatujaonana kwa miezi fulani, lakini siku ya leo nataka tuungane mikono tuone jinsi ambavyo watoto wetu wanaenda shuleni. Nyinyi mnajua mambo yangu na mambo ya elimu. Mimi ni huwa nawaambia kila siku, kama si elimu singekuwa hapa siku ya leo. Kwa hivyo wewe mama ambaye unasimama siku ya leo hapa kwa jua, wewe kijana na wewe baba ambaye unasimama hapa kwa jua, simama tu kwa hii jua, fanya hiyo biashara yako kwa jua, enda kwenye mjengo, enda kwa jua kali, mama uza hiyo mboga yako ili upate tu karo ya shule, mtoto aende shuleni. Siku moja huyo mtoto atakutoa kwenye hii jua, atakutoa kwenye matope, atakutoa kwenye mvua, na enda tu usichoke, ili upate hiyo karo ya shule, upate kodi ya nyumba na upate pesa ya biashara na pia upate pesa ya chakula. Tuendelee mbele na kazi bila kubagua mtu yeyote, kwa sababu hakuna mtoto yeyote aliye apply kuzaliwa kwa kabila fulani. Sisi hapa Embakasi East tunatreat watoto wote equal. Hakuna mtoto ambaye ni ya Mjaluo ambaye ni tofauti na mtoto wa Mkalenjin na mtoto wa Mkisii, Mkamba, Mluya, Mkikuyu, Mgiriama. Watoto wote ni sawa wote, na sisi wote ni binadamu, si ni sawa sawa? Mimi kama kiongozi wenyu nitazidi kuwafanyia kazi, na mimi sifanyi kazi juu yako. Mimi nilipokuwa nikitoka kule Nyalenda slums, niliambia Mungu anitoe kwenye slums, alafu siku yenye atanitoa nilimwambia sitawahi msahau. Kisha Mungu akaniweka mjumbe saizi. Kuniweka mjumbe inamaanisha niko na covenant na Mwenyezi Mungu kumfanyia kazi. Mimi sikufanyii kazi, mimi nafanya kazi for God. For God. It is not for you. It is for God. Sawa sawa. So tuendelee mbele kujipanga. Mimi nawashukuru sana kwa mapenzi ambayo mnanipatia kila siku na maombi. Hii siasa ina mambo mengi, nyinyi mzidi kuniombea. Siasa ina mambo mengi sana, si mnajua hizo? Siku moja huwa nawaambia, tukitoka Embakasi East, siku moja tutaingia county. Tukitoka county tutaingia State House. Tunaelewana vizuri? Na nyinyi wana Embakasi East wana Utawala. Hata ukikuja pale kwa gate ya State House na ukatae kutoka hapo, hata ufukuzwe ukatae kutoka, nikiingia hapo na gari, si nitakuingiza tu ndani ya gari na tutaingia hapo ndani. Utasema tu unatoka Utawala, unatoka Embakasi East. Si hivyo ndo maisha takuwa? Kwani hizi miaka chache hapa mbele mnaona nani hapo anaweza kunishinda hapa hivi? Kama juzi uliona hata hatuja declare na tunawekwa among presidential aspirants na hatuja declare. Leo hii tukideclare hata 27 tumeingia State House jamani. But wacha tu tujipange pole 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 pole. Hapa mbele naye sioni hapa hakuna kitu hapa mbele. Itakuwa sawa. So tujipange tu pole pole, mzidi kuniombea, tuzidi kupendana, tusicheze siasa ya chuki. Wewe mwenyewe kama mama usiwe na shida na mama mwenzako. Wewe mbaba usiwe na shida na baba mwenzako. Sisi wote ni wageni hapa duniani. Mimi huwa nasema ya kwamba siku ya mwisho kila mtu ataenda, si ni kweli? Lakini ile siku yenye tutakuwa tumeenda, mimi nataka mtoto fulani ambaye sasa atakuwa mtu mzima atasema mwenye analala kwa ile kaburi ndiye alifanya niende shule. Mwenye analala kwa ile kaburi ndiye alifanya mahospitali zijengwe, ndiyo barabara itengenezwe. Hiyo tu ndio legacy yenye mimi nataka niwache hapa duniani. Lakini siendi hivi karibuni. Wanajaribu sana niende, lakini bado sita. Wamama ha, warembo mwe. Hata huyu mzee anapiga mwe, ni mrembo sana. Asanteni sana.